Likiwa kwenye shida. Kama Watanzania, kama Wanakyela, nyinyi ni moja ya wahanga wakubwa wa mkataba huu mbovu wa Iga. Nyinyi ni wahanga kwa sababu kama mnavyoona watu wanaondolewa Ngorongoro, ndivyo mtakavyoanza kuondolewa mmoja mmoja. Hata Ngorongoro waliingia hivyo hivyo kidogo, wakaanza kujitanua. Kwa hiyo moja ya ujumbe ambao tutafakari tunapotafakari kifo cha mama yetu ni kifo cha Tanganyika yetu. Tumefikia mahala kama taifa tumejengewa woga, tukifikiri woga ni nidhamu. Woga sio nidhamu, woga ni dhambi. Kwa hiyo mama yetu alitupa zawadi, wote mnamuona kazi kubwa anayofanya Bishop Mwamakula ikubumbi mbungu ya bunyafyale bwa Kisu. Sio bishop anayejipanga kwenda kupewa kahawa, maandazi na vipocho vya kipumbavu, kwa sababu ndiko nchi yetu ilikofikia. Upumbavu kugeuzwa kuwa hekima na hekima kugeuzwa kuwa upumbavu, na wapumbavu wana ujasiri kuliko wenye hekima. Baba Askofu, siko hapa kukuambia pole, niko hapa kukuambia mama ameyaishi maisha na ametupa zawadi ya kipekee, sio kwa wana Itunge, sio kwa wana Kyela, bali kwa jumuiya nzima ya Watanzania na kwa Tanganyika specifically. Kwa hiyo leo sio siku ya kuzungumza, kwa sababu mimi kuzungumza ukinipa naweza nikazungumza masaa 6. Salamu yangu ni moja, tusiogope, ili mradi tunasimamia haki. Yoyote atakayekuja tutamtizama na kumkabili kwa namna atakavyokuja. Sisi sio watu wa daraja la pili katika taifa hili. Na nimesikia walizungumza hapa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Najua kaka yetu Kinanasi anatoka huko. Mumwambie lukaa lwiho lwitu kuharibu ukonanga kaja tutikuulisiamo siku isieto. Bwana asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Peoples. Kwa hiyo leo kipekee namaliza kwa kusema ninashukuru tumeonana na mzee wetu Kachopa yule pale. Nikuhakikishie mzee, Tanganyika watatupa kwa hiari au kwa lazima. Kuonewa tumechoka. Asante.